Mtazamaji wa Jof Info TV, tuko na bidada hapa ambaye ni mjumbe wa UVCCM mkoa wa Mbeya kupitia wilaya ya Mbeya mjini. So tuko naye hapa katika viwanja vya airport ya zamani kwenye Tulia Traditional Dances Festival season ya 7 ambapo tupo hapa kukupa matangazo yote live kutokea hapa. So tuko naye hapa sister, atatupa kile ambacho yuko nacho hapa. Habari sister?
Salama, salama kabisa, karibu. Mimi kwa majina naitwa Halima Magumba, kama ulivyonitambulisha awali, ni mjumbe wa baraza la UVCCM mkoa wa Mbeya kupitia wilaya hii ya Mbeya mjini.
Okay.
Naam.
Una lipi la kusema kwa kile ambacho kinaendelea hapa kwenye viwanja vya airport ya zamani kwenye hii Tulia Traditional Dance Festival? Lipi la kusema?
Mimi sitokuwa na mwingi wa kusema. Awali ningependa tu kwa kumpongeza Dokta na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Tulia Ackson, kwa kuandaa traditional dance kama hii ambapo imetuletea fursa wana Mbeya kwa ujumla. Kwa sababu tumeweza kupata wageni kutoka nje ya Mbeya ambao imekuwa ni fursa kwetu kwa mkoa wa Mbeya. Tutanufaika kwa vingi kwa sababu wengi watakuja huku watahitaji malazi na huduma zinginezo ambapo sisi kama wana Mbeya tunafaidika kupitia ugeni huo. Lakini pia niweze kumshukuru Dr. Tulia kwa kuandaa hii shughuli kwa sababu imetufanya sisi wana Mbeya kukuza mahusiano na kujenga mahusiano na wageni ambao wamekuja nje ya Mbeya. Lakini pia kuendelea kuendeleza tamaduni zetu kama sisi wa Tanzania na Waafrika kwa ujumla kwa kuenzi tamaduni zetu na kujua wapi tulikotoka na hatusahau tulipo na wapi tunaendelea kwenda. Kwa hivyo mimi nampongeza sana kwa ajili ya event hii. Lakini pia nipende kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna anavyoiongoza nchi yetu hii ya Tanzania kwa kudumisha amani na upendo, na ndio maana shughuli kama hizi zinafanyika kwa weledi, kwa upendo na kwa utulivu, haswa kama mnavyoshuhudia utulivu na amani umetawala, lakini upendo baina yetu upo, tunaoneshana tabasamu, tabasamu lipo, tunafahamiana na kukuza mahusiano ambayo ni bora zaidi kwa ajili ya taifa letu kwa ujumla.
Okay, mimi kwa hapa nilipo saizi naona hapa kwenye viwanja hivi kuna fursa nyingi sana ambazo vijana wanapaswa kuzichangamkia. So wewe umekuwa hapa toka asubuhi, unaonaje mwitikio wa vijana juu ya fursa ambazo zinapatikana hapa?
Kiukweli mwitikio wa vijana katika fursa ambazo zinapatikana hapa ni nzuri sana. Kama ambavyo ndugu mwandishi mwenyewe unashuhudia, kuna wajasiriamali hapa mbalimbali ambao wamejitokeza kwa sababu wanajua kuna ugeni, kuna watu kutoka sehemu mbalimbali wanaweza wakafanya biashara zao ndogo ndogo na wakaingiza pesa. Lakini pia kupitia maongezi na wale wageni ambao wamekuja, tunaweza kuambiana fursa zilizopo ndani ya mkoa wa Mbeya, lakini hata wageni wetu kutoka nje ya Mbeya wanatueleza fursa zilizopo nje ya Mbeya.
Okay. Unafikiri ni kwa nini Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Tulia Ackson, kwa nini anafanya sana matamasha haya Mbeya?
Kwanza kabisa tunatakiwa tutambue Dr. Tulia Ackson, spika wetu na mbunge wetu wa jimbo hili la Mbeya mjini, ni mtu ambaye anaelewa wapi ametoka, nini maana ya uhalisia wa Mwafrika, tamaduni zetu hatutakiwi kuziacha. Anaandaa haya kwa ajili ya sisi wana Mbeya, lakini na wana wa Tanzania kwa ujumla, kutokusahau tamaduni zetu kama Waafrika, lakini pia iwe fursa kwa makundi haya kutokujihisi wamesahaulika na kuona kwamba dunia inaenda kisasa zaidi, wao tena zile ngoma za kiasili hazipo. Hapana, anatambua mchango wao, anathamini, na ndio maana anaandaa shughuli kama hii.
So UVCCM mnasupport vipi matamasha haya, mfano tamasha hili la Tulia Traditional Dance Festival, nyinyi kama nyinyi mnasupport vipi?
Sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwanza kabisa support kubwa ambayo tulipaswa kuifanya na tumeifanya kama vijana ni kuitika kwanza mwitikio wa shughuli hii ya ngoma kwa kusambaza fursa hizi kwa vijana kushiriki kadri wanavyoweza ili wasipitwe na hili jambo. Hili jambo ni kubwa sana. Hivyo kama vijana wa CCM tumejishughulisha kuwatuma vijana waje washiriki katika hili, lakini pia wakati huo huo ambapo tumetafuta vijana kuja kushindana mashindano haya na kupata fursa mbalimbali, bado tunaendelea kuhimizana kama vijana wa chama, lazima tuthamini mchango huu Na tujue thamani ya tamaduni zetu za Kiafrika. Sisi ni Waafrika.
Okay. Lolote la mwisho la kuambia Watanzania na wana Mbeya kwa ujumla kwa kile ambacho kinaendelea hapa uwanjani, la mwisho?
La mwisho la kuambia wana Mbeya wenzangu, kwanza tumepata fursa hii siku ya leo, tuitumie ipasavyo, wala tusiiwache ikakwenda. Ndio ule msemo unasema neema huonekana baada ya neema kuondoka. Basi hii ni neema kwa wana Mbeya wenzangu, tuitumie ipasavyo. Lakini pia wageni ambao wametoka nje ya Mbeya, hii ni fursa kubwa sana na adhimu, tuitumie vyema kabisa na kabisa, tusiache. Lakini hii imekuwa ni chanzo cha kuitangaza Mbeya na fursa zinazopatikana humu ndani. Niwakaribishe tena mkoa wa Mbeya wageni waliokuja Mbeya, lakini pia wana Mbeya wenzangu, tuendelee kuzienzi na kuzithamini tamaduni na mila zetu za Kiafrika kama Watanzania.